Mwananchi, leo inaonekana umekuja kwa sapoti wenzio. Jana ulikuwa kwenye show yako ambayo ilikuwepo jana, umepiga mzigo wa kutosha, umemaliza na goli 7. Ipi siri kubwa ya mafanikio ya jana na kipi kimekufanya leo uje kuwasapoti wenzio?
Yes, kwanza timu inapokuwa iko versatile maana yake ni kwamba kila mchezaji ana uwezo wa kuchukua nafasi ya mchezaji mwingine. Ukiangalia game ya jana ni kwamba wachezaji wote nyota walikuwa nje, nyota walikuwa ndani. Kwa hiyo unaweza ukauliza timu ya kwanza ya Dar es Salaam Young African ni ipi na timu ya pili ya Dar es Salaam Young African ni ipi? Unaweza usielewe kwa sababu nyota nje, nyota ndani. Ukiangalia wakina Dube hawakuwepo ndani, jana waliokuwa ndani wengine na bado wote ni moto. Kwa jana tumeshinda ushindi mkubwa, tumemheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ametuagiza kwamba tuje tufanye mambo mazuri. Na leo mtani tumekuja kumuona mtani. Ile game ya jana bwana, kwanza gari la Chama lile unaombea mkopo kabisa. Chama mwanaume mwanaume kweli, umeona alivyolipiga ile? Kamchopu kamuingiza lakini ukiziana ile bunduki aliyoipiga Aziz Ki, ile bunduki sio masiala, ni magoli ambayo una uwezo wa kuombea mkopo hata wa milioni 100.
Unamzungumziaje Issa Kaboka?
Yes, ni mchezaji mzuri lakini kimsingi ni kwamba tukiangalia timu yetu kama ya Yanga imecheza vizuri kwa wachezaji wote wameonyesha viwango.
So Yanga wanaonekana walikuwa bora sana kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mchezo unatamatika, lakini kikubwa matokeo wameyapata. Upatikanaji wa matokeo unawasogeza kwenye makundi. Unafikiri mtaiona robo fainali mpaka fainali?
Sisi hii timu misioni ya tunaona kila kitu. Yaani sisi tumesema leo tutafunga mpaka shule. Yaani kipindi hiki Yanga itafunga kuanzia timu mpaka shule. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufunga timu zozote. Kwa leo mimi nafikiri tumeiongelea vizuri sana timu ya Yanga kwa sababu ni timu bora. Leo tupo wanamtani hapa.
Leo umekuja kumsapoti mtani, unamwambiaje mtani? Naona uko naye hapo na shati lake la shule.
Na nepi zake hapa. Si unajua hao ni watoto walisema kwamba Chama ni mzee, wamemuona jana. Chama ni kijana.
Waambie leo umekuja kwa sapoti, unawaambiaje?
Mimi leo kwa sababu hii ni gemu ya kitaifa, hawa ndugu zetu wanapeperusha bendera ya kitaifa. Unapozungumzia mechi kati ya Simba na Al Ahli Tripoli ni mechi ambayo wanapeperusha bendera ya kitaifa. Tunamuombea apate ushindi mwembamba. Unajua adui yako muombee njaa, ila usimuombee sana njaa.
Mwanafunzi, tunarudi kwako sasa kwa kusoma uji.
Oi, kusoma hapa wakusoma ujie. Okay.
So leo umekuja kushuhudia show yako ambayo utaishuhudia majira ya saa 10. Unawaambiaje wachezaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho wanapokuwa uwanjani?
Yaani wachezaji wanajua majukumu yao. Sema mashabiki ndo kama hivi tunavyoingia. Mimi nahisi mpaka sasa hivi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine uwanja tayari umeshajaa. Sababu sisi hatuambiwi tunywe supu ndo tujaze uwanja, hapana. Sisi tunajaza uwanja kwa sababu Simba Sports Club tunajua tunachokifanya mashabiki. Nipo hapa na mwanangu mmoja anaitwa Pacome. Yeye ni shabiki wa Yanga, ni shabiki wa Simba. Wewe huyu nipo naye ndugu yangu, nimemwambia bwana leo twende tafadhali, akasema hela hana. Nikasema namlipia aje kuangalia burudani, maanake jana wameangalia tela jana, leo tunaangalia picha. Kwa hiyo leo hapo leo tunaangalia burudani, tutaenjoy soka, tutafurahi leo kwa jana tumemuona Chama.
Umemwona Chama lakini jana
Chama ni wa kawaida, ni yule yule,
Jonas Gerard Mkude umemwona?
ni ile ile, kwa sababu ile timu umeona hata kama ingecheza na KMC, KMC ingepata matokeo. Hata na KMC ingepata matokeo. Kagera Sugar ingepata matokeo. Ni timu ya kawaida, timu ndogo sana.
Una Debora Fernandes Mavambo, una Ateba, wanatokaje wanasema?
Yeah. Yaani hawatoki. Hususan hapo si kwa Mkapa, kwa sababu hii Simba unayoiona sasa hivi ndio Simba ile pila biliani. Unaona bwana, na maana Simba Sports Club imerudi. Wewe na maana wa jamaa hawatoki. Goli 7, goli 5 zikawahusu.
Au mumuogopi Mabululu?
Hapana, tumuogopi, ni wa kawaida. Yaani kama ule msanii unaimbaga, tamba pande zako, pande zetu au tambi. Ndio leo tunaiona hiyo hapa my brother.
Lakini Tripoli ni wa moto sana.
Wa kawaida sana. Hapo umesikia? Hapo je brother umeingia kwenye kikaango. Ina maana hapo sinajua, yani chai ya moto na maandazi pia ya moto. Hatoki mtu hapo leo.
Chaya
Chai ya moto, maandazi ya moto.
la,
Wao si Waarabu washazoea hali ya hewa baridi.
mnaonekana lakini mpaka mashabiki huku nje mmepoa kidogo.
Yaani hatujapoa brother. Yaani umesikia? Yaani hapo mpaka sasa hivi kuna mtu kanipigia simu ananiambia bwana wai fast uje kuingia uwanja utajaa. Na maana bado ni asilimia chache sana uwanja ujae.
Ipi siri kubwa ya kodi zako?
Kodi zangu mimi, ina maana mimi ni wa kusoma OG.
Hii ni official, na maana Kusoma OG akiwa kwenye viwanja vya mpira kama hivi ni shabiki wa Simba Sports Club, akiwa mtaani wa kusoma, ina maana anasupport watoto, anasaidia watoto kwa namna moja ama nyingine, sababu ni watoto wetu wana changamoto nyingi sana mtaani. Kwa hiyo kuna changamoto za wanavuka barabara, wanagongwa, sawa bwana. Zebra, utaona zebra unavuka watoto, zebra zinaona zimefitika. Kwa hiyo wa kusoma yupo mtaani kwa support watoto, anawasapoti sana watoto. Na maana akiwa viwanjani kama hivi ni timu shabiki wa timu ya Simba Sports Club.
Okay, unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba waliokuwepo nje sasa hivi mpaka muda huu ambao hawajakata tiketi kwenda kuishuhudia show ya saa 10 pale?
Yaani una uhakika kwa sababu nikiangalia kule kwenye asilimia ambao uwanja ni ujae ni mchache sana. Yaani asilimia ni chache sana mpaka jana usiku nimeangalia. Kwa hiyo naamini kadri muda unavyozidi kwenda, mimi naamini uwanja unajaa blaza.
Jana uliangalia mechi ya Yanga, nikurudishe kwa Yanga.
Jana nimeangalia.
Umeonaje ile show lakini?
Ni ya kawaida kwa sababu ujue unaweza kushika nyundo unaenda kuwa mende, sio kweli. Wewe unashika panga, unashika shoka, unaenda kukata mgomba.
Hauogopi?
Hapana, kila mtu anakushangaa. Leo blaza unaenda Muhimbili, bonchwari, unashika bomu afu unakimbia. Bwana yeye nimeua? Hapana, hujaua, umeua maiti. Wa kawaida sana wale.
Simba leo anamaliza mechi yake na Ahli Tripoli. Mechi inayofuata anaenda kucheza na Azam kule Amaan Complex Zanzibar.
Yeah.
So, hauoni leo ukitumia energy kubwa unaenda kupotea tena mbele ya Azam?
Hapana, sipotei. Azam pia ni wa kawaida sana. Yaani sipotei kabisa, ndo nazidi timu yangu kuwa imara zaidi. Kwa sipotei blaza, nipo vizuri.